Kama mazingira unavyoona, mazingira mazuri. Naona kuna shughuli ya ujenzi inaendelea hapa. Mimi ni mtangazaji wako naitwa Joe Bey Nditi katika Mzungu TV. Nimefika katika eneo hili la Feo Girls. Kukiwa na losha moja hapa, wanafunzi nikiona wanatembea, wana relax kama hivi, maeneo mazuri ya kujisomea. Nimefika hapa kwa swala moja tu, maana nimekuta hii shule ina gorofa. Sasa gorofa hili si mchezo, nahisi ni gharama sana hii kitu. Nakuta hapa namuona fundi mkuu hapa. Sasa namuuliza za saizi fundi?
Salama, habari ya kwako kiongozi?
Ah, salama kabisa. Kwa majina unaitwa nani fundi?
Kwa majina naitwa Crazy White Man Investment, shirika kubwa la kutupikia Zanzibar, the superstar asiyekuwa kwa mama ntilie.
Hapa bwana mimi bwana naja kuhoji kitu kimoja tu. Nimekuta gorofa hili. Unashughulika mwenyewe fundi na hivi vitu?
Ili gorofa nahusika mimi mwenyewe, nimejenga mimi mwenyewe, mjengo yote unayoiona inazunguka hapa mimi mwenyewe ndio nimesimamia.
Ah, unashika contractor yote sio?
Yeah.
Yeah, naona hapo unamalizia hiki place kidogo tu hiki, sijui ulivyomaliza huku ukashuka ukaanza hapa fundi.
Yani hapa tumeshika yani nyumba hadi nyumba.
Ah.
Tumeanzia nyumba hadi nyumba, tukimaliza mkataba nyumba hadi tunafuata nyumba nyingine. Ndio sasa hivi tupo tunamalizia tu kipande hiki hapa. Bado kuna nyumba nyingine tutaendelea tena.
Je, sawa sawa. Je, kazi yako inakulipa vizuri?
Kazi yangu inanilipa hivyo hivyo, lakini japo ni kigumu sana.
Ni kigumu sana.
Ndio.
Ugumu katika kazi zako upo sehemu gani?
Ugumu katika kazi zangu bwana, mimi nizungumzie tu ugumu naopata ni shida kupata sehemu ya kufanyia kazi ambayo ni ya uhakika.
Kazi ya uhakika. Una ofisi sehemu au tutakupata kama wale nikitaka wateja wa kujenga nyumba zao, maeneo yao, garden zao, watakupata vipi fundi?
Ili mteja anifikie vizuri, anifikie haraka, aingie tu kwenye kurasa zangu za Facebook, natumia Crazy White Mzungu, kurasa zangu za Instagram official Mzungu Cha, na kurasa zangu ya YouTube ambayo ni Mzungu TV.
Mzungu TV.
Yeah.
Sawa sawa. Maana kuna contract nyingi nasikiaga siku zote ma engineer ni wasumbufu katika ufanyaji wa kazi, mnadhulumiwa fedha. Hicho fundi kimeshakuta?
Kudhulumiwa imeshawahi kutokea, ni mara nyingi sana. Wakati mwingine mikataba hii tunayoandikisha inakuwa ni mikataba fake. Unaweza ukaongea na bosi afu bosi anashangaa anakulipa hela kidogo, nyingine anakudhulumu.
Ah, sawa sawa. Naona una vifaa hapa fundi. Sijajua hivi vifaa vina kazi gani, maana mimi mwenyewe sio fundi, mimi ni mtangazaji tu.
Hapa nipo
Nimesomea mambo ya journalism.
Sawa.
Sasa sijajua hiki ni nini kifundi.
Hii inaitwa lati.
Sawa.
Hii ni lati, ni inatumika wakati wa kupiga plasta nyumba. Ukishapiga plasta inatumika kufanya leveling, kusawazisha.
Yeah. Sawa sawa. Nimeona hapa kuna koleo, msemeno. Nimeona kama kuna koleo, msimeno.
Bwana, hii koleo hii ni kwa ajili ya kubeba mchanga, kuchanganyia udongo, ndio kazi yake.
Sawa sawa. Nimeona kama kuna pima maji hapa.
Hiki kifaa hiki kinaitwa pima maji.
Ndio ndio fundi.
Pima maji hii ni kwa ajili ya kupima usawa. Ukipima hivi kuna maji yanatembea.
Ndio ndio.
Ukiona maji yapo katikati ndio unajua nyumba yangu inaenda vizuri na ipo sahihi.
Sawa sawa fundi. Nimeona tape measure.
Hapa nina tape measure hapa.
Ndio.
Hii tape measure ni kwa ajili ya kuangalia urefu.
Ndio ndio
Kupima upana gani ninaotakiwa kujenga nyumba.
ndio.
Ni kwa ajili ya hiyo, kama nahitaji kukata kipande au kipande cha tofali nahitaji kukata, natakiwa nipime ni kiasi gani, kipande gani cha tofali kinahitajika, ndio nafanya hivyo.
Sawa sawa. Naona kama kuna mafundi hapa. Naomba uniongeze kidogo niwajue, unitambulishe mafundi wako, nijue unafanya wafanya kazi wako.
Kwa mafundi haina shida, lakini naona kama bado kuna maswali zaidi unaweza ukanihoji baadaye, mafundi tutawafuata, tutaongea zaidi.
Ah, sawa sawa, nataka niulize na mafundi angalau nijue kitu. Je, ugumu wanauona vipi katika kazi zao?
Mafundi bwana, Kama unavyoona wapo busy na kazi hapa, lakini unaweza ukaongea na fundi wangu hapa.
Sawa sawa.
Anaweza atajitambulisha yeye mwenyewe, atakwambia professional yake.
Sawa sawa.
Sana fundi wangu atajitambulisha mwenyewe.
Za saizi kaka?
Safi tu, habari ya kazi.
Salama kabisa. Umekutana na mtangazaji wa YouTube Crazy White Mzungu TV. Nimekuja kuangalia ufanyaji wenu wa kazi. Nimeona kazi yenu mnafanya vizuri. Inaonekana ina uaminifu, mmejenga gorofa hili, mmemaliza, mmekuja kipande hicho. Kazi inaonekana ni nzuri. Sasa tutawapata vipi kama nyie mafundi, sehemu, ofisi, mna ofisi sehemu gani?
Nadhani labda utaongea na bosi hapa, kama bosi anaweza kukwambia kwamba anapatikana wapi na mawasiliano nini, nadhani atakuachia mkurugenzi hapa, sababu sisi ni wafanya kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ni mafundi. Ndio. Ugumu wa kazi mnaona vipi katika ufanyaji wenu wa kazi?
Ugumu upo
Ndio.
hususani upande wa maslahi nini, muda mwingine yanasumbua, sababu anaingia mibovu, si mibovu, si usemaje, lakini ugumu upo, hamna kazi ambayo haina ugumu.
Asante bwana fundi. Kwa majina unaitwa nani na namba zako za simu kama watu wakihitaji kukutafuta ili ufanye nao kazi?
Mimi namba zangu za simu ni 0753399745 kwa Voda. Halotel utanipata kwa 0626 410 773.
Jina?
Jina najulikana kama Leonard Tega.
Asante sana fundi, kazi njema.
Cha poa.
Nikiona naona mafundi wengine pale, fundi mkuu, naomba uniongoze.
Kama unavyoona hapa bwana. Kama unavyoona hapa bwana, kazi inaendelea. Kwa hiyo kikubwa zaidi, kazi kama hizi zinahitaji uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, kazi kama hizi huwezi kuzifanya.
Haya bwana, nashukuru fundi bwana. Ukiwa na Crazy White Mzungu TV na mtangazaji wako ni Joe Bayen. Asanteni kwa ushirikiano.